Tukiingilia siasa sasa, wabunge wanawake sasa wanatishia kumchukulia hatua za kisheria kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale iwapo hataomba msamaha kwa kuwakosea heshima kina mama kupitia matamshi yake. Mbunge wa Mbita Milly Odhiambo amesema ilikuwa kosa kubwa kwa Duale kumtupia maneno gavana Isaac Ruto kwa kutumia jina la mama. Duale ameieleza KTN kwamba wakili wake yuko tayari kwa kesi mahakamani. Zubeida Koome ana taarifa kamili.
Hii pesa si ya mama yako bana. Hii pesa si ya baba yako.
Ni kisa ambacho kimemtia taabani kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale. Baadhi ya viongozi wa siasa wakimshinikiza Duale kuomba msamaha kwa kile ambacho wamekitaja kuwa kumdunisha Isaac Ruto hadharani. Orodha ya wanaotishia kumchukulia hatua za kisheria iwapo hatafanya hivyo inazidi kupanuka, huku pia akikosolewa na wabunge wanawake wanaomshutumu kwa tuhuma za kuwakosea heshima wanawake. Duale amemjibu Milly Odhiambo kwa kusema, nikinukuu, nimeishi kutetea haki za wanawake, langu ni kutetea matumizi mema ya fedha za umma, mwisho wa nukuu.
We will not sit and listen to Duale dishonoring the women of this country.
Kama haheshimu mama yake, aheshimu wamama wa Kenya.
Isaac Ruto ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana pia ametishia kumchukulia hatua Duale kufikia juma lijalo iwapo hatomwomba yeye na wenyeji wa Bomet msamaha. Lakini upande wake Duale ameeleza KTN kwamba katu hatomwomba msamaha Ruto. Badala yake amemtaka kufika mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusu uhasibu wa fedha za umma kuwajibikia matumizi ya takriban shilingi milioni 184 anazodaiwa.
We want to share the resources of this country equitably. That is why we ask for a new constitution.
Mkono mmoja unasema pesa mashinani, mkono mwingine hutaki tukuulize maswali. Hii pesa si ya mama yako bana.
Duale amesema wakili wake Abdinasir Abdullahi yuko tayari kwa kesi mahakamani na kuwa pia atajihusisha na kesi iliyowasilishwa mahakamani na wapiga kura wawili kutoka Bomet dhidi ya Ruto wakitaka awajibikie matumizi mabaya ya fedha za kaunti.
Aden Duale, mdomo mingi haisaidii.
Before even we get to the house, we might do something as URP party.
Duale amemkosoa Keter akisema, nikinukuu, hana usemi wowote katika chama cha URP, hivyo hawezi kunitisha. Tunajua mahasimu wetu wa siasa ndio wanaomsukuma kuzua msukosuko chamani, mwisho wa nukuu.
You can't massacre our people. You cannot massacre our people.
Si mara ya kwanza ambapo Duale ameonekana kukwaruzana na wabunge wenzake. Alijipata taabani bungeni aliposutwa na wenzake kuhusiana na matamshi yake kuhusu mauaji yaliyotekelezwa kaunti ya Lamu.
You want to kill our people. Shame on you. Shame on you. Shame on you.
The carelessness that we are seeing in this country by leaders, especially by Jubilee leaders, will take us to the dogs, Mr. Speaker.
Na sasa wabunge wametishia kumwadhibu bungeni kwa matamshi yake.
And we might even censor him before even we get to the house.
Kama ako na shida na wenzake katika URP, akapige shida yake huko, awachane na sisi watu ya TNA.
Mvutano ulioshuhudiwa baina ya Duale na Ruto kaunti ya Narok ulihusiana na kura ya maoni inayosukumwa na magavana ili kupigania mgao wa fedha zaidi za maendeleo katika maeneo ya kaunti. Serikali imesimama kidete kupinga pendekezo hili. Zubeida Koome, KTN Leo.